And former Defense Cabinet Secretary and DAP-K party leader Eugene Wamalwa maintains there will be no deal in the national dialogue talks if lowering of cost of living was not included in the final report. Addressing mourners at Ndalu Tongaren, Wamalwa attributed the current high prices of petrol to the high taxes imposed on petroleum products and asked President William Ruto to borrow leave from his Tanzanian counterpart, President Samia Suluhu Hassan.
Why we have high fuel prices in Kenya is directly related to the high taxes on our fuel. Na sisi tumewaambia wenzetu wa Kenya Kwanza kwa mazungumzo yetu ya Bomas, if you don't deal with the cost of living, there will be no deal. Wasiposhukisha bei ya mafuta, washukishe bei ya stima, sukari, maisha yawe nafuu kwa Mkenya, sisi kama wanaazimio hatutakubali kuweka sahihi mkataba ambao hautashughulikia swala la gharama ya maisha. Na ndio sababu tukiwa nyumbani lazima pia tuwaelimishe. Kuna wale wanauliza kwa nini Bwana Wamalwa amepinga sana haya mambo haya.
Education Cabinet Secretary Ezekiel Machogu says the measures put in place alongside the multi-agency approach.